Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Juma Lokole pamoja na Harmonize. Tupo na Juma Lokole pamoja na Harmonize. Harmonize bana alikuwa na show yake siku ya jana na aliweza kupata watu kiukweli, lakini sasa Juma Lokole amekuja kuchukua ile video ya show ya Harmonize na kuja kurusha kijembe na kusema kwamba ile show haikuwa na watu, kwamba inabidi tu urudi nyumbani kwa sababu unazidi kuaibisha nchi yetu, unaaibisha nchi yetu, unaaibisha taifa, inabidi urudi nyumbani kwa sababu hiyo show yenyewe hata ionyeshi na watu, unajua zile hamna watu, alafu unang'ang'aniza tu kwamba na wewe unaimba, unajua zile. Sasa hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo Juma Lokole kaiposti kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha Harmonize akiwa jukwani na perform, lakini akaja kurusha kijembe hapa Juma Lokole. Hebu tuangalie hiyo video kwanza.
Kata. Aikala banani.
Kama hivyo kuangalia video hapa, Juma Lokole akaja kusema kwamba si arudi tu awachie wanaoweza kuipeperusha bendera ya nchi yetu jamani, wafanye kazi eh? Si arudi tu nyumbani jamani, huyu mwamba awachie wanaoweza kuipeperusha bendera ya nchi yetu wafanye kazi. Tunakuja kukosa mikopo kwa ajili ya watu au kwa ajili ya mtu mmoja. Rudi baba, rudi nyumbani upumzike tu. Msanii wa Instagram, njoo nyumbani upumzike. Kwamba Harmonize kulingana na Juma Lokole anasema kwamba arudi tu nyumbani kwa sababu inaonekana shows zimemkataa, kwa sababu kuna watu ambao nasikia wanasema kwamba jamani, hamna watu, hamna watu, unajua zile anasema kwamba hamna watu kabisa humu hamna watu, unajua zile. Sasa Juma Lokole anasema kwamba rudi tu nyumbani, uachie wanaweza kuipeperusha bendera ya nchi yetu wafanye kazi. Tutakuja kukosa mikopo ya kimataifa kwa ajili ya mtu mmoja tu. Rudi baba, rudi upumzike, msanii wa Instagram. Baada ya kusema hivyo, naona hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi, wasema kwamba yani nchi itapata shida baadaye jamani, naombeni tuelewane. Nchi itapata shida baadaye, naombeni tuelewane. Huyu anaenda kuaibisha taifa letu. Jamani, mwacheni. Unajua nyie hizi timu ndio zinasababisha muziki wetu usiendelee, kwa sababu unapomwongelea Harmonize kwamba ni msanii ambaye hawezi, Harmonize ni msanii ambaye hajiwezi kuimba, unajua zile, maana yake unakuwa unasababisha kitu ambacho yani next time hata msanii mwingine anakuwa anashindwa kuthubutu kwamba nikienda nisipojaza watu, kuna watu watanitukana sana, watu wataniongea vibaya, watu wataongea hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni bora mtu kamwacha akafanya kazi hata kama anapata watu wawili. Hii inatia moyo kwamba next time huenda nitajaza, unajua, lakini sio kwanza kumkandia. Wasi kwamba anasemaje? Wasema kwamba ndio huyo huyo msanii wa Instagram anayempa bosi wako Diamond stress na Wasafi nzima, alafu sie wala hatujali. Poleni sana kwa mzigo wa stress mlizonazo mnaopitia Wasafi. Wasi kwamba nyimbo ya birthday na hakuna keki wai, lakini wanasema kwani hapo alikuwa na ulazima wa kutumia maiki, angeimba bila maiki si angesikika tu jamani. Wasi kwamba ushoga utaacha lini mpuzi wewe, endelea. Sasa kwamba watu huku wanamuongelea Harmonize, sasa kwamba nini tena jamani, nani huyu tena huyu jamani, mbona kama vile nasikia sauti ya Harmonize alafu wanadai kwamba hakuna watu. Wanasema kwamba wewe pepo utaisikia tu, mpuzi mkubwa Juma Lokole. Sasa kwamba msanii wa Insta anayewapa Wasafi msongo wa mawazo. Go Konde Boy, nenda baba kaumize. Kila siku Diamond anaweweseka kwa sababu ya mafanikio yako. Kijana wewe ni mpambanaji, pambana mpaka mwisho. Usikatishwe tamaa na watu wachache kama kina Juma Lokole. Wewe umezaliwa kushine na kuwin, endelea baba kupambana. Una shabiki anaitwa Priska, ameandika makala ndefu sana. Sasa kwamba watu 12 tu kwenye show yake. Sasa kama hataki kujua anaongea jela kondi, ha? Hataki kuja, anaogopa jela, kodi ya nyumba, aliacha nyumba chafu hajasafisha. Eti kwamba Harmonize hataki kuja nyumbani kwa sababu aliacha anadaiwa kodi, aliacha anadaiwa pesa nyingi. Na mwenye nyumba anataka ameshaenda mahakamani sasa hivi, ana mashtaka, maana yake akifika huenda kesi ikamwandama. Wanasema kwamba muziki sio vita jamani, da Juma. Wanasema kwamba anaimba nini jamani huyo? Wanasema kwamba mangwi.
Anasema kwamba uongo, acheni chuki za kindezi bana, mwacheni anajaza vizuri. Sisi ndo tunajua tuko huku, acheni wivu Juma LOKOLE, kwani nyie Diamond amejaza? Mwacheni basi kuwa na chuki za kipumbavu kwa wasanii wa Tanzania. Wanasema kwamba Konde Boy hatumii nguvu kumposti, maana tunajua WCB fans watamposti. Asante Juma kwa ukarimu wako, endelea kumpa shavu jeshi. Wanasema kwamba mje niwape kazi za kufanya, maana hamna kazi, kila siku tu mnamuongelea Konde Boy, inaonekana anawatesa sana. Wanasema kwamba kweli mlipeleka nyie, mbona maumivu? Kwani mlimpeleka nyie, mbona mna maumivu? Wanasema kwamba twende YouTube tukatizame zetu inatosha by Lavalava. Wanasema kwamba Juma nikukute kanisani utubu haraka, la sivyo utakuwa na kazi ngumu sana. Wanasema kwamba hawachelewi kusema sound check hiyo, maana mimi najua watu wa Konde Gang walivyo. Lakini mimi nasema kwamba Harmonize show ambazo kazipiga amepata watu, Diamond show alizozipiga amepata watu. Hata kama kutakuwa na utofauti basi ni mdogo sana, yani hakuna tofauti ambao unaonekana kwamba Diamond kajaza sana kumzidi Harmonize au Harmonize kajaza sana kumzidi Diamond. Yaani Diamond anaweza kawa ana watu lakini wasio wengi vile kumzidi Harmonize. Yaani wote bado wanapambana kuweza kusimama kwenye top pale, yani kusimama kama mimi sasa hivi naweza nikajaza hata arena, unajua zile. Na ni kitu kizuri kupambana, kuthubutu kwamba mimi naweza nikafanya show ni kitu kama vile. Sasa lakini haters wanajitokeza, wanaanza kupinga, wanakataa, wanafanya nini? Kwa hiyo ni sawa na wakazi alisema kwamba hakuna ambaye ameshafika nchi ya ahadi, wote tunapambana kufika to the top. Kwa hiyo hakuna mtu wa kumdharau mwenzake, unao ukajiona wewe ni best kuliko mwenzako, kwa sababu eti wewe labda umeuza tiketi zote, labda tiketi zilikuwa 200 umeuza zote, zilikuwa 300 umeuza zote, ukajiona kwamba sisi na mimi ni best. Hapana, kuna watu wanajaza maarena watu 15,000, 20,000, unajua zile. Unasema kwamba wachelewe kusema okay, nimerudia. Unasema kwamba komesha, unasema Juma LOKOLE. Hivi mfano Marekani wakasema hawatatoa mkopo kwa Tanzania kwa kuwapigisha kelele wa Marekani na sio kutoa burudani, tutafanyaje sisi kama nchi? Maana huyu msanii wetu anawapigisha kelele wa Marekani. Nasema kwamba Juma LOKOLE, you are just cheering Diamond because you are getting salary from him. Otherwise, soon or later, I know insert and router will be at Diamond. Stop this nonsense. Na anamwambia kwamba unaonekana si unamshabikia Diamond kwa sababu tu ni bosi wako na anakulipa mshahara. Lakini vinginevyo mimi naamini tu soon au baadaye utaanza kumtukana Diamond na kumcheka. Lakini ninachokwambia acha hizo mambo. Acha hizo mambo kabisa. Juma LOKOLE anasema kwamba komesha haya bana, sisi tumeshaelewa. Huyo ndo msanii wa Instagram. Haya Juma LOKOLE tumekuelewa. Sio kwamba hawachelewi kusema hawa ni watu 500. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani, tutakisha comment yako nayo. Tukutane baadaye endapo Mola akija. Kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii, usisahau kusubscribe kuja kushare taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.